Hello my good people, hope mko poa, hope mko fine. Niko poa, niko fine. And nashukuru Mungu kwa siku ya leo guys, eh? Sometimes I just get confused, unakuta hadi kusalimiana nashindwa. And so guys, today nimeenda through video kadhaa za Senior Dave na mpaka mahali tumefika, ukweli umejulikana. Mwenye ataweza kufuatilia ataweza kujua who is this mwenye aliimba hiyo gari ya Senior Dave, na mtu ataweza kuona pia vyenye hii gari itaweza kupatikana. Why am I saying this? Sababu guys, nikiwarudisha hapo nyuma kidogo, kuna watu walikuwa wamekuja kwa ofisi ya Senior Dave wakidai that wao ni watu wa loan, na walikuwa wanadai wao ni watu wa loan ya hii gari. That means hao watu walikuwa wametumwa na yule tycoon. So huyo tycoon alianza kufikiria kuimba hii gari kitambo, wakakuja wakashindwa. So that means yule mtu mwenye aliconnect Senior Dave na huyu mtu wa IPOA ni mtu bado wako pamoja na yule tycoon. Sijui kama mnanishika watu wangu. Mwenye aliconnect Senior Dave, huyo rafiki mwenye wa Senior Dave, mwenye aliconnect Senior Dave na huyu mtu wa IPOA fake na yule tycoon, wale ni watu wako kimoja hivi. So Senior Dave hanakuliwa na rafiki yake. Okay, tuachane na hiyo, tukuje kwa hii gari venye imeibiwa. Hii gari wakati imeibiwa, we didn't expect huyu IPOA fake man akuwe na logbook ya hiyo gari, sababu tulikuwa tunajua the logbook iko na yule tycoon, sababu ilikuwa loan. So mtu anaachanga logbook, unaachwa na gari. Are you getting me guys? But wakati tunaona huyu mtu wa IPOA akikuja kuuza hii gari, akiuzia huyu Mmeru, amemwambia ako na logbook, na hii logbook imewekwa tu kwa the same bahasha yenye Senior Dave alipeana ikiwa imewekwa. So hawa ni watu wako kimoja. So mtu mwenye amechukua hii gari ni yule tycoon. Huyu ndiye ameconnect huyu, na ndio maana tunaona huyu IPOA man akiinsist sana apewe 300 and above. Ndio ile above labda ndiyo yake, ama labda ile above anataka kwanza aimbe kidogo, akuwe alikuwa ameambiwa na yule tycoon, ukiuza 300 nitakupea 150, nitakupea 100. So these people wote ni magaidi. Yule mwenye kupeana pesa ni mwizi, mtu wa loan tycoon. Huyu mwenye kuimba gari ni mwizi kubwa, sababu alikuwa na kisu. Na huyu girlfriend mwenye wanaongea na yeye pia ni mwizi, sababu wakiongea unasikia wakiongelelea ile gari. That means alikuwa amemwambia kuna gari naenda kuimba mahali ya mtu fulani, nitaiuza, nitakupea ile pesa yenye unataka. So hii gari ya Senior Dave imeimbwa na watu wanne: the IPOA man, the tycoon, the girlfriend of the IPOA man na yule mwenye aliconnect Senior Dave na huyu IPOA guy. So hii ni kitu Mungu anatuanikia tu, Mungu anatuonyesha tu direct kwenye hii gari imeenda. And guys, not every millionaire who is a straight person. Not every millionaire who is a straight person. Sababu Senior Dave akienda kwa tycoon, yule tycoon alikuwa anaonekana ni mtu ako na mali sana, lakini yule tycoon watu wenye waliweza kumwangalia alikuwa anakaa gaidi, and so many people complained to the comment section. Tukaambia Senior Dave, Senior Dave usichukue 300,000 sababu the moment umechukua hiyo 300,000 huyu mtu anaonekana kuwa ameshapenda hii gari, that why ana insist uchukue a lot of money so that ataweza kuchukua hii gari. So many people complained about that, sababu wakati huo tycoon aliangalia hiyo gari hivi, Alipenda hiyo gari. So alikuwa na insist Senior Dave achukue a lot of money so that atashindwa kulipa akujie hii gari. And most of the comment section ulikuwa unaangalia unaona venye wanakanya Senior Dave. But Senior Dave mi sijui huwa asomi comment ama ni nini. Hiyo ni mambo ya kitambo sana, so hatufai kumlaumu nayo sai. Na hata hakuna mahali tunamlaumu, ni venye tunajaribu kuangalia nani ako na hii gari, nani mwenye amechukua hii gari. So hii gari imechukuliwa na yule mwenye alipea Senior Dave loan, yule tycoon yule ndiye ametumana hii gari ikuje ichukuliwe. But sababu Mungu anatuonyesha all this, na ni wajinga sababu wameifanya kwa mwangaza, wanatuonyesha everything. Ni wajinga, that is another way ya Mungu kutuonyesha that ni lazima mjue hii gari iko kwa nani. And guys, for me nikiangalia naona itakuwa easy hii gari kukuja kupatikana ikiwa na yule mwenye ameinunua, sababu mwenye kununua ajui kama ni ya wizi, na kulingana na venye anadoubt huyu mtu, I think dhamiri yake inamwambia hii gari sio straight. That why tunaona hadi akiinsist ni lazima tuandikiane. That why tunaona akimuuliza na kwa nini unaniharakisha hivi kununua hii gari, ni sababu dhamiri yake inamwambia this is not a straight person, lakini sababu ako na haja na gari, that why anaichukua, na sababu gari inauzwa rahisi. So the moment huyu mtu Mmeru huyu atapatikana, ataweza kudeal na huyu IPOA man. Watadeal na yeye vizuri sana wakiwa na Senior Dave, and the IPOA man atakuja kusema mimi nilikuwa nimetumwa. Acha hivyo, anajigamba yeye ni simba. Tumeona simba wengi, tumeona simba wengi sana. So guys, what I know is Mungu anapigania Senior Dave, na Senior Dave hakuna mahali anaenda. Senior Dave haezi kufa. If they thought that that was the end of Senior Dave, that is the beginning now. Senior Dave akiamka pale ataamka akiwa mtu mwenye ako na nguvu, mtu mwenye anajielewa. So the only thing here ni kuomba, tuombee Senior Dave. Hiyo gari mahali ipo, kila mtu akiomba tuicover na damu ya Yesu, sababu guys, hiyo gari imesaidia watu wengi sana. Hiyo gari hata sio ya raha za Senior Dave, hiyo gari hata sio ya familia ya Senior Dave, hiyo gari inasaidia watu. So the moment tunaona vitu kama hizo zikifanyika, tunafaa pia sisi tu feel pain na tuhuzunike, sababu vitu za Senior Dave hazikuangi zake, ni za kusaidia watu. So guys, tuzidi kumuombea, tuambie Mungu tu hamuguze, sababu tunajua Mungu wetu ako na uwezo. Tunajua hakuna jambo kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. So guys, tunajua haya yote itakuja kuisha when only we trust in God. Tunaweza bebea Senior Dave faith. Guys, mtu huwa anabebea mtu mwenzake faith. Ukiona huyu waamini, beba faith yake na ujue chenye kina, useme chenye kinafaa kufanyika ni lazima kifanyike. So let us continue praying for Senior Dave. We cover that car kokote kwenye hii iko, yani tunajua itapatikana. Nawapenda sana watu wangu. We meet to the next video.